Kwa sababu nampa advantage kiwete, alafu namwacha mtu mzima nasema kwamba hajiwezi. Yaani na maana kwamba inabidi wajitafakari, kama hawajasoma waende wakarudie darasa wakasome. Kuna hata madarasa ya MEMKWA, wanaenda kusoma hata MEMKWA. Ila wachambuzi wa Tanzania hawajui mpira, yani wanaishusha sana brandi ya Yanga, alafu wanaipandisha brandi ambayo haina kitu chochote. Kwamba nawaambia hivi, wote walioongea kusema kwamba Yanga kwa Mamelodi ni mbingu na ardhi, waende wakarudie kusoma. Hii ni Yanga nyingine, sio ile Yanga wanaojua wao.
Kipindi Mamelodi anashuka, kocha wao alijitamba sana akisema kwamba Yanga tunaiweza na nilishaifuatilia karibia mechi kadhaa na najua jinsi gani najua mbinu gani. Lipi ambalo unasema kwake? Je, unaona?
Na ndio maana nikamwambia hivi kwamba Yanga inabadilika kama kinyonga, ukiifuatilia sana ndio inakuadhibu zaidi. Umeona kikosi tulichompangia kashindwa kukifunga, ye tukienda kumwekea mziki wenyewe itakuwaje? Mimi tayari nishatoa sare, naenda kwake, mimi naenda kujilipua lolote na liwe. Mimi nakwambia mimi nusu fainali naenda, yule naenda kumtolea kwake, kwao kama kwetu.
Wao kama
Kwao kama kwetu. Yaani yule pale tayari kashatoka kwenye hatua ya makundi. Yaani kwenye hiyo robo fainali kashatoka, yaani nusu fainali naenda mimi.
Oh, ondokeni kwanza.
kuna baadhi ya watu wanasema
Ngoja, sogea. Sogea kwa sogeni.
Kama kwetu.
okay, sawa. Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba mpira wa leo haujachezeka vile inavyopaswa kuchezeka. Wewe una lipi la kuzungumza?
Ule ni mtego tuliocheza kwanza katika watu ambao wamesikitika kutoka na matokeo, mimi namba moja. Labda niwaambie kwa sababu ni siku ambayo kwamba ni mimi nililala maskini na mkatajiri. Sio, mnanielewa? Yaani leo sasa hivi ningekuwa yani na furaha kuliko sio kawaida. Kwa sababu hapa nilikuwa nimeahidiwa kwamba Yanga akishinda tu mimi napewa kiwanja. Yani sasa mmiliki wa kiwanja kanipa na hati kabisa, natembea nazo. Akasema kwamba utakaposhinda utaleta tuje tukabidhiane hati ya kiwanja hii hapa.
Kwa maana bwana David alikuwa
Yaani David ndo aliyeuza.
okay.
Hamna mwenye taa.
Asante. Betri imeisha.
Hamna mwenye.
Ah, naishije eti?
Tumia simu tuache tuache simu.
Na we hauna taa? Emshika mara moja.
Kwa hiyo bwana Devi alikuwa anaenda kuachia kiwanja.
So bwana David ndo muuzaji.
Sawa sawa.
Mtu aliyenunua alikuwa anaitwa William.
Okay.
Sio alikuwa, sema anaitwa.
Ambao ni huyu anaitwa kuvurugwa.
Sio alikuwa. Ah, umemsa kiwanja.
Kwa maana ya kwamba Willy kumbe ndo alikuwa anataka akupe kiwanja.
Ambao huyu hapa. Yani kwa kudhibitisha zaidi, waachana na hiki na hii hati. Yani mpaka serikali za mtaa tumeenda kwa nani za mtaa, Tumeenda kuandikishiana tena kwa mkono wake.
Serikali ya mtaa na inasoma tarehe 30 mwezi wa 3.
Tarehe ngapi hiyo? Tumeenda kuandikishana serikali za mtaa. Ambao ukisoma hapo mimi William,
William Johnson, kwa akili timamu nimeamua kumpa eneo la kiwanja shabiki wa Yanga mzee wa mashuka, endapo Yanga ataibuka na ushindi leo dhidi ya Mamelodi.
Sasa huoni kama ilikuwa ni furaha kwangu? Alafu sasa mbaya zaidi, leo hii mtu akaibuka tena akasema kwamba kama utapata hiyo zawadi ya kiwanja, mimi kesho naenda kupeleka tofali.
Pole sana.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Bwana Wile, jana tunaona wenyewe mliweza kupiga goli moja hapo na Al Ahly, lakini mkasema kwamba mkifika kule mtaweza kuirudisha na kuendelea nusu finali.
Naam.
Je, unahisi kule mtaweza kutoboa kweli kwa Waarabu?
Unajua fitna za mpira kwa timu kubwa kama Ahly, Ahly ni Waarabu, Ahly wanaweza sana fitna za mpira nje ya uwanja. Unajua Mamelodi Sundowns wao wanacheza tactical football. Wao hawaamini sana mambo ya nje ya uwanja, wao football yao ni uwanjani. Wao.